الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1439, katika darsa ya risala Fawaidun Mustanbata min qissati Luqman al-Hakim, tulifikia alfaidatu thalithatu wal arba'un, faida ya 43. Na faida zinazofuata zote zimefungamana na aya zifuatazo: ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Ewe mwanangu, shika swala na amrisha mema na kataza maovu na subiri kwa yanayokupata. Hayo ni katika mambo ya kuazimiwa, yanahitaji katika kuyafanya himma na kuyashikilia kwa nguvu. Wala tusa'ir khaddaka linnas, wala usiwabeue watu. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika nchi na ardhi kwa maringo. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Allah hampendi kila anayejivuna na kujifakhirisha. Allah hampendi kila anayejivuna na kujifakhirisha. Waqsid fi mashika waghdud min sautika, na ushike mwendo wa katikati na teremsha sauti yako unapozungumza na wenzako. Inna ankara al-aswati la sautu al-hamir, hakika katika sauti mbaya zote bila shaka iliyozidi ni sauti ya punda. Kama kuna sauti mbovu ni sauti ya punda. Kwa hivyo usijifananishe na mnyama kama huyo. قال الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه Allah تعالى: الفائدة الثالثة والأربعون تدريب الأبناء على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر منذ الصغر. Kuwapa mazoezi watoto, kuwazoezesha watoto kuamrisha mema na kukataza maovu kuanzia wakiwa wadogo. Kuanzia wakiwa wadogo wazoeshwe. Fafi dhalika naf'un lahum lilakharin, kwa sababu katika kufanya hivyo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni manufaa kwa wengine, watawanufaisha wenzao. لأن الابن إذا نشأ من الصغر داعية إلى الخير سيستفيد هو ويستفيد الآخرون. Kwa sababu mtoto akikulia kutoka udogoni ni mlinganizi, alingania watu katika kheri, yeye mwenyewe atafaidika na wengineo pia watafaidika na yeye. Ama alfaidatu allati tahsulu lahu anna da'watahu lilakharina takunu tahsinan lahu min an yad'uhu ila almunkarat. Ama manufaa anayoyapata yeye kwa kuwalingania wengine hupatikana pale ambapo yeye hupata kizuizi na ngome, isije wengine wakamuita katika nini, Mambo mabaya. Sababu ikiwa yeye yuwalingania katika mazuri, bila shaka wale wabaya watakaa kando na yeye, hawezi kumlingania katika mambo mabaya. Waqad qila qadiman idha lam tad'u tud'a, ikiwa wewe hulinganii basi utalinganiwa, na itategemea sasa anayekulingania. Ikiwa ni muovu atakulingania katika uovu, ikiwa ni mwema atakulingania katika wema. Lakini ukiwa walingania, basi tayari yule mtoto amejiwekea kizuizi cha wale waovu wasije wakamwelekeza katika nini? Uovu. فإذا كان الابن داعية إلى الخير فهذه في حد ذاتها تكون له وقاية من دعاة الشر. Ikiwa yule mtoto alingania katika kheri, kile kitendo chake cha kulingania katika kheri chatosheleza kuwa ndiyo kizuizi kinachozuia yeye kulinganiwa na walinganizi wa shari. Liannahum arafuhu biannahu da'iya ila alkhair, sababu watakuwa shamjua huyu alingania katika khairi. Fayajiduna annahu la sabila lahum ilayhi, kaona wapata kuwa hakuna njia ya kumfikia. Wa amma naf'u al-akharin farubbama yahtadi ala yadayhi unasun fatakunu hidayatuhum fi mizani hasanati. Ama kuwanufaisha wengine, huenda ikawa ulinganizi wake pale anapolingania ikawa ni sababu watu kuongoka kupitia mikono yake, na ikawa katika mizani ya mema yake. Qala sallallahu alaihi wasallam, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min an yakuna laka humrun na'am. Allah kumuongoza mtu mmoja tu kupitia kwako wewe ni bora kwako wewe kuliko kuwa na ngamia wekundu. Min anfasi amwali al-arab, wakati ule katika mali ya ghali sana ya Waarabu ngamia wekundu. Alfaidatu ar-rabi'atu wal arba'un alwasiyatu bis-sabri la siyama ad-du'atu ila Allah wal-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkar. Luqman alimpa wasia mtoto wake, wasbir ala ma asabak, kuwa na subra, wasia wa kuwa na subra haswa haswa kwa walinganizi wanaolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaoamrisha mema na kukataza maovu. Famaqamuhum yahtaju ila sabrin adhim, kile kisimamo cha mlinganizi alichosimama chahitaji subra sana. Wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur, kwa sababu jambo la da'wa si jambo dogo, bali ni katika mambo ya kuazimiwa, yataka nguvu ili mtu abakie katika kulingania watu katika khairi. الفائدة الخامسة والأربعون إن عزائم الأمور لا ينهض لفعلها إلا النفوس الكبار. Mambo ya kuazimiwa, mambo makubwa, hakuna anayesimama kuyafanya isipokuwa watu wa nafsi ambazo ni kubwa, watu wakubwa sana katika nafsi zao ndio wanaosimamia mambo kama haya makubwa. Jambo la da'wa si jambo dogo. Wengi katika watu utaona naingilia da'wa, huyu anizungumza, yule anizungumza, basi wacha niachane nalo. Taka uwe na moyo mpana, uwe na subra, sababu ni daraja kubwa. Waonaje wewe umewekwa katika sehemu ambao walisimama mitume wa Allah alayhi salatu wassalam? So mitume ndio walinganizi wakubwa. Wewe umechukua nafasi ambao walikuwa mitume wakiisimamia nafasi kama hiyo. Sasa zile udhia walizozipata mitume wa Allah, tarajia pia utapata udhia kama hiyo, na ufanye subra, kwa sababu malipo yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alfaidatu as-sadisatu wal arba'un التحذير من الفخر والخيلاء. Ni tahadhari iliyokuja katika hizi aya kutokamana na kujifakhirisha na kujiona na kuwa na kiburi.
Fi qawlihi inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah hampendi kila anayejivuna na anayejifakhirisha, hampendi Allah subhanahu wa ta'ala. قال ابن كثير أي مختال معجب في نفسه، فخور أي لا على غيره. مختال بمعنى ajivuna, ajiona nafsi yake kuwa yeye ndiyo mbora. Fakhurun anayejifakhirisha kwa wengine. الفائدة السابعة والأربعون الدعوة إلى التوسط والاعتدال. Twalinganiwa hapa katika hizi nyasia, mojawapo ni huu wasia wa kuwa kati na kati. Waqsid fi mashika, ushike mwendo wa kati na kati. Waghdud min sautika, na teremsha sauti yako, sikunyanyua sauti juu ukizungumza na wenzako. Inna ankara al-aswati la sautu al-hamir, katika sauti zote kama kuna sauti mbovu ni sauti ya punda. Katika sauti zote sauti mbovu kabisa ni sauti ya punda. Na wajua waliomsikia punda vile anavyolia, ile sauti yake ilivyokuwa mbovu. Sallallahu alaihi wasallam. الفائدة الثامنة والأربعون إثبات صفة المحبة لله، كثبتيش صفة يا محبة kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na utukufu wake na ukamilifu wake. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Akikanusha hapa kuwa hawapendi, bimaana kuna na wengine katika waja wake wema hawapenda. Na hiyo iko katika dalili za Qur'an nyingi na Sunna. الفائدة التاسعة والأربعون دعوة الشريعة إلى مكارم الأخلاق وتحذيرها من رديئها. Sheria tulingania sisi katika tabia njema, na hizi tabia njema tutaziona nyingi katika wasia Luqman alompa mwanawe, na yatutahadharisha kutokana na tabia mbovu. Kama hapa amemkataza mtoto wake kutokana na tabia ya kuwadharau watu, ya kutembea kwa maringo katika ardhi, na ikamwamrisha kutembea mwendo wa kati na kutonyanyua sauti yake bali iteremshe sauti yake, wa hakadha. Kwa hivyo sheria tuelekeza katika tabia njema na yatukataza kutokamana na tabia mbaya. Alfaidatu alkhamsun, faida ya 50, ahamiyatu darbi al-amthali fi at-ta'lim, umuhimu wa kupiga mifano katika kufundisha. Mwalimu anapofundisha atakikana apige mifano ili aeleweke. Waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautu al-hamir, mathalun balighun fihi anna raf'a as-sawt al-fahish al-munkar law kana dha faida lama ikhtassa bihi hadha al-hayawan alladhi ulimat khissatuhu wa baladatuhu. Huu ni mfano mzuri sana ambao lau kama mtu atazingatia atafahamu kuwa kule kunyanyua sauti kupita mipaka, kunyanyua sauti kubovu kule, lau kama kungelikuwa na faida basi asingepewa nani? Asingepewa punda ile sauti yake mbovu. Lau kama kupiga kelele kule kuna faida, basi asingejaliwa punda kuwa na kelele na kuwa na fujo, na ajulikana punda ni mnyama mkaidi, ajulikana ni punda mnyama halielewi. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa umejifananisha nani? Na punda. Sallallahu alaihi. Qala fahadhihi ba'd alfawaid almustanbata min hadha siyaq almubarak. Hizi ni baadhi ya faida ambazo amezitoa katika hii siyaq mubaraka. Wa ala kullin fa inna hadhihi alwasaya allati wassa biha Luqman libnihi. Ala kullin, nyasia hizi ambazo Luqman amemuhusia mtoto wake, tajma'u ummahati alhikam, ndani yake ukiangalia hizi nyasia zimekusanya mama wa hikam, hikma zote zimekusanywa hapa. Watastalzimu ma lam yudhkar minha, na ikiwa haikutajwa hapa basi yalazimiana na haya yaliyotajwa hapa.
Bimaana ya penya hapa katika haya yaliyotajwa. Wa kullu wasiyatin yuqranu biha ma yad'u ila fi'liha in kanat amran wa ila tarkiha in kanat nahyan. Kwa hivyo katika kila wasia hapa umefunganishwa kuwa walingania katika kufanya ikiwa ni amri na kuacha ikiwa ni makatazo. Maana katika hizi nyasia ukiona amri fuata, ukiona makatazo jiepushe nayo. وهذا يدل على ما ذكرنا في تفسير الحكمة أنها العلم بالأحكام وحكمها ومناسباتها. Na hii yasema yatuonyesha wazi yale tuliyoyataja katika kutafsiri nini maana ya hikma, kuwa ni mtu kuwa na ujuzi wa kufahamu ahkam za kisheria na hikma zake na minasaba yake. Faamarahu biasli ad-dini wa huwa tauhid. Tizama hapa Luqman mwanzo akamwamrisha mwanawe msingi wa dini, nao ni tauhid. Wanahahu ani shirk, akamkataza shirk. Wabayana lahu almujib litarki, akambainishia yale ambayo yatampelekea yeye kuwa ni wajib juu yake kujiepusha na nini? Na shirki. Nao nini? Inna shirka la dhulmun adhim. Kwa hivyo ikiwa ni dhulma, basi ya kuwajibikia wewe kujiepusha na nini? Na shirki. Wa amarahu bibirri alwalidaini وبين له السبب الموجب لبرهما, akamwamrisha kuwafanyia wema wazazi wawili, akambainishia sababu inayomwajibishia yeye kuwafanyia wema wazee wawili. Wa amarahu bishukrihi wa shukrihima, akamwamrisha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuwashukuru wazazi wake wawili. Thumma ihtaraza bi anna mahalla birrihima وامتثال أوامرهما ما لم يأمرا بمعصية. Kisha akaweka kizuizi, maana mtu aseme lakini nimeamrishwa kuwatii, kuwafanyia wema. Akaweka kizuizi kwa mahali pa kuwafanyia wema na kutekeleza maamrisho yao ni kwa sharti wawe hawaja kuamrisha maasi. Wa ma'a dhalika fala ya'uqahuma, na pamoja na hayo asiwafanyie uovu, asiwaasi. Bal yuhsinu ilayhima wa in kana la yuti'uhuma idha jahadahu ala shirk, awafanyie wema ingawa asiwatii wakiwa watafanya bidii kumtumbukiza ndani ya shirki, asiwatii katika hilo. Wa amarahu bimuraqabati llah, kamwamrisha muraqaba, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah. Wa khawafahu alquduma alayhi, akamuogopesha na kumkumbusha kuwa atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu la yughadiru saghiratan wala kabiratan min alkhairi washarri illa ata biha, na kuwa Allah hawachi kidogo wala kikubwa katika khairi na shari, atamletea siku ya kiyama mbele yake. Wanahahu ani takabburi wa amarahu bitawadhu, akamkataza kutokamana na kibri, akamwamrisha kuwa na unyenyekevu. Wanahahu anil batari wal ashari, akamkataza kutokamana na batar, kule kujiona na kuwa na kibri. Wal marah, kama wanavyofanya baadhi yao kujifakhirisha na kutembea katika hii ardhi kwa kujivuna. Wa amarahu bisukuni fi alharakati wal aswat, akamwamrisha awe na utulivu katika mwendo wake, haraka zake na sauti yake. Wanahahu an dhiddi dhalika, akamkataza kutokamana na kinyume cha hivyo. Wa amarahu bil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar wa iqamati as-salah wa bis sabri alladhaini yashulu bihima kullu amrin kama qala ta'ala, akamwamrisha kuamrisha mema na kukataza maovu, kusimamisha sala na kusubiri. Na sala na subra, vitu hivi viwili husaidisha mambo yote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wasta'inu bis-sabri was-sala inna Allaha ma'a as-sabirin. Fahaqiqun biman awsa bihadhihi al-wasaya an yakuna makhsusan bilhikma, ana haki yule alihusia wasia nyasia zote hizi kusifiwa kuwa ana nini? Ana hikma. Mashhuran biha, aliye mashuhuri na hizo hikma, naye ni Luqman.
ولهذا من منة Allah عليه وعلى سائر عباده أن قص عليهم من حكمته ما يكون لهم به أسوة حسنة. Katika neema Allah subhanahu wa ta'ala alizozijalia kwa Luqman na wengineo katika waja wake ni kuwa ametusimulia zile hikma alizokuwa nazo Luqman ili iwe ni mfano mzuri kwa watu kuiga. أخيرا وأسأل Allah جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن ينفعنا بما علمنا، وأن يجعل ما نتعلمه حجة لنا لا علينا، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. وأسأله تبارك وتعالى أن يجزي لقمان الحكيم خير الجزاء، وأن يغفر لنا وله وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنه الغفور الرحيم. والله تعالى أعلم، وصلى Allah وسلم على نبينا Muhammad وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.